Ndugu wananchi, kama tunavyofahamu kuwa tuko ukingoni kukamilisha mwaka wa fedha 2021 2022. Hivyo kama ulivyo utaratibu wa kisheria, serikali inapaswa kuwasilisha mpango wake wa maendeleo pamoja na makadirio ya mapato na matumizi kwa ajili ya mwaka mpya wa fedha kwa wananchi kupitia muhimili wa kutunga sheria, ambapo kwa hapa kwetu Zanzibar ni Baraza la Wawakilishi. Siku ya Jumanne tarehe 14 mwezi wa 6 2022, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaungana na serikali za nchi wanachama Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwasilisha mipango ya nchi yetu kwa kipindi cha mwaka wa fedha wa kuanzia Julai 1, 2022 hadi tarehe 30 Juni mwaka 2023, ikiambatana pia na bajeti ya makadirio ya mapato pamoja na matumizi. Kwa mwaka mpya wa fedha 2022 2023, nchi zetu za Jumuiya ya Afrika Mashariki zimekubaliana kuangalia zaidi maendeleo ya maisha ya wananchi, na hivyo bajeti zetu za mwaka wa fedha 2022 2023 zimebeba dhana ya pamoja ya bajeti za kuhuisha uchumi kwa maendeleo na maisha ya wananchi. Ndugu wananchi, kwa mwaka wa fedha 2022 2023, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea na utekelezaji wa mipango yake mikuu kama ifuatavyo, ikiwemo: kwanza, dira yetu ya maendeleo ya mwaka 2020 hadi mwaka 2050, mpango wetu wa maendeleo wa muda wa kati, yaani Zanzibar Development Plan wa mwaka 2021 hadi mwaka 2026, ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi mwaka 2025, pamoja na mikakati mingine mbalimbali ya kikanda na mikakati ya kimataifa. Ndugu wananchi, bajeti ya serikali kwa mwaka 2022 2023 ni bajeti ya matumaini kwa Wazanzibari wote. Tunafahamu kwamba nchi zetu zimekuwa zikikumbwa na changamoto nyingi za kiuchumi ambazo zinasababishwa na matukio mbalimbali duniani yakiwemo ya maradhi ya Uviko 19 na vile vile kwa sasa mgogoro unaoendelea wa Ukraine na Urusi. Matukio kama haya yamekuwa yakileta changamoto nyingi sana za ukuaji wa uchumi na hata kwa wakati mwingine, kwa mfano nchini kwetu tumeshuhudia kuathiri hali za maisha kwa wananchi mmoja mmoja kunakotokana na upandaji wa kasi wa bei za bidhaa pamoja na huduma. Ili kuhakikisha kuwa athari za matukio kama haya zinakabiliwa ipasavyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mara ya kwanza inaanzisha mfuko wa uhimili wa uchumi, yani Economic Stabilization Fund. Mfuko huu utasaidia kupunguza makali ya athari zinazotokana na kupanda kwa bei za bidhaa pamoja na huduma kadiri ya zinavyojitokeza. Ndugu wananchi, kwa mwaka wa fedha 2022 2023, serikali itaendelea kukamilisha miradi inayoendelea na rasilimali zinazotarajiwa kukusanywa kwa mwaka huu zitagaiwa kama ifuatavyo. Kwanza, asilimia 24 ya rasilimali zitatumika kwa ajili ya kuimarisha maslahi ya watumishi wa umma ikiwemo mishahara pamoja na maslahi mengine. Asilimia 24 ya rasilimali zitakazopatikana zimeelekezwa katika shughuli za kawaida za uendeshaji wa ofisi zetu na asilimia 31 ya rasilimali zimeelekezwa katika miradi ya kimkakati na asilimia 21 ya rasilimali zimeelekezwa katika miradi ya maendeleo ambayo italeta mabadiliko makubwa ya uchumi wa nchi yetu pamoja na wananchi. Ndugu wananchi, tuwe na matumaini makubwa kuwa bajeti inayokuja ambayo imebeba matarajio ya ukuaji wa uchumi kwa asilimia 6.5 itakuwa ni bajeti itakayozingatia maslahi ya wananchi. Mabadiliko ya tozo na kodi tunayotarajia kuyapitisha yamejikita kunufaisha wananchi. Ndugu wananchi, tukae tayari kuyapokea makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka mpya wa fedha 2022 2023 siku ya Jumanne tarehe 14 mwezi wa 9 2022 kuanzia saa 10 za jioni. Tunakuombeni wananchi wote mkae tayari kusikiliza na kupokea makadirio hayo ambayo yatarushwa moja kwa moja na televisheni yetu hii ya Zanzibar, yani ZBC. Na asanteni sana kwa kunisikiliza.